Kuwepo kwa pressure sana kwenye mitandao ya kijamii, watu kumnanga hapa na pale Kajala, lakini hiyo sio sababu ya yeye kuacha kufurahia na kuenjoy mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa Harmonize. Saizi zinashewa, zinasambaa video mbalimbali wakionyesha moment mbalimbali ambazo wanashare pamoja yeye na Harmonize, wanafanya mazoezi pamoja, wanafanya vitu vingi sana kwa pamoja, na that make them strong, yani wanakuwa moja kati ya couple ambazo zinafuatiliwa na kupendwa sana na watu wengi kwa sababu ya vitu ambavyo wanaendelea kuvifanya, lakini pia wao wakiwa wanaendelea kufanya yao, huku pia waja wanaendelea kuyaibua ya hapa na pale ambayo pia in short yanaendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Wanamhusisha Paula, P-Funk Majani, Zuu, kiufupi kila mtu ambaye yupo karibu na hawa wawili anahusishwa moja kwa moja, jambo ambalo linawafanya baadhi wana panic. Mtu kama Paula hataki kabisa kusikia Harmonize ni baba yake. Tumeona reaction zake mara kadhaa na zimekuwa gumzo sana. Ukiacha hivyo pia saizi anaonekana design fulani kama anazidi kuwa karibu na Juma Lokole, jambo ambalo linawatia wasiwasi watu wengi wakiamini kwamba huenda akawa anatumika kuzimwaga siri za Harmonize na Kajala kwake Juma Lokole, ambaye pia mwisho wa siku atazianika usafini na mambo yawe mengi hata kama muda hautoweza kutosha hivi. Anyway, mi sijaja kuzungumzia hayo, mie nimekuja hapa rasmi kabisa kufunguka kuhusiana na kile ambacho Kajala amekifunguka kuhusiana na penzi lake na Harmonize, na of course amekiri kwa uwazi kabisa kwamba eti otea basi mpenzi mtazamaji. Anyway, nisikupotezee muda sana. Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story kuna ujumbe ambao ameushare, na actually ni kama meme, watu wameishare sana, na yeye pia ameirepost kukubaliana na hicho kitu. Kuna mtu alishare akasema mganga wa Harmonize sio taperi. Sasa Kajala ameishare hiyo kitu na akasema kwa 100% anaamini kabisa mganga wa Harmonize sio tapeli, kwa sababu mpaka hivi sasa yeye na Harmonize mambo bam bam. Na actually hili limekuja baada ya watu wengi kuamini kabisa kwamba sio bure bure tu Harmonize ameweza kurudisha mapenzi ya Kajala kirahisi rahisi. So lazima tu kuna ndumba ndumba zimehusika, ukizingatia historia ambayo imetokea baina ya wawili hawa, mambo ya zimataa washataa. Wengi wanasema kwa situation ambayo Kajala ameipitia na Harmonize, hata ingekuwa vipi ilikuwa ni ngumu kwake kurudi kwa Harmonize, lakini kwa sababu pia kuna uchawi umehusika imekuwa rahisi sana. So Kajala pia anasema anakubaliana na hili kwamba mganga wa Harmonize ni mkweli na nusu, japo pia wapo ambao wanasema mganga wa Kajala ndo noma na nusu. Sasa nashindwa kuelewa nani kamroga mwenzie ili mapenzi yarudi. Nachanganyikiwa sana kwa sababu kila mja anafunguka la kake kwenye mitandao ya kijamii, na yote ambayo waja wanayafunguka kwenye mitandao ya kijamii yanaendelea kuzisababisha stori za hapa na pale zinakuwa mengi sana kwa social media, huku pia zikifanya mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndio umegoma kutosha. Na mie kwa actually kwa asilimia kadhaa hivi naamini kabisa kwamba kweli uchawi upo, kwa sababu pia zimesikika tetesi za wingi tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna dau ambalo alipewa Kajala kwa ajili tu ya kumkataa Harmonize. Alipewa milioni 200 za Kitanzania, akapewa na ofa ya kwenda kula bata Dubai. Actually same way ambavyo alifanyiwa mwanzo. Kama mnakumbuka kipindi cha mwanzo kabisa Kajala ameachana na Harmonize, alipata vacation ya mwezi na nusu kipande cha Dubai, Turuki na wapi hivi nasahau, na alikwenda na Paula na aliyokuwa akishare moment anakula bata sana. Wakawa wanataja kwamba kuna sponsor tajiri amesimamia show, lakini msichokijua ni kwamba Wasafi waligharamia kwa sababu ya furaha ambayo waliipata kuona penzi la Harmonize na Kajala limekwisha. Labda pia from there onward, baada ya kuachana na hilo bata, hakuna Ambacho Kajala alikifaidika kutoka Wasafi. Ndio maana pia baada ya kupewa dau kwa mara nyingine amegoma kulipokea kwa sababu anajua yatakuwa kama yale yale ya mwanzo, atakula bata kwa muda alafu mwisho wa siku ataachwa solemba aendelee kupata tabu, kwa sababu pia ilikuwa inatajwa Kajala bana alianza kuishiwa mkwanja kiasi cha kushindwa hata kuendelea kumlipia ada Paula, especially baada ya Rayvanny pia kukata maguu na kushindwa kuendelea kumsomesha Paula. Kama mnavyofahamu, alimpeleka Paula Uturuki na baada ya kumpeleka Uturuki, kumfikisha huko Uturuki, alianza ikasemekana anasoma, lakini pia saizi Juma Lokole alitutonya siku kadhaa zilizopita kwamba Paula hasomi na alikuwa kule tu kwa ajili ya mapumziko baada ya kuwa kwenye pressure sana, kwa sababu watu walikuwa wanamsema cause mwenzie bibie Sonia anasoma zake Ukraine, so alijisikia vibaya na ikabidi Rayvanny pamoja na Kajala wajichange na kumpeleka masomoni huko, akakaa huko, lakini pia mambo yakaharibika baina ya Paula na Rayvanny, wakaachana na huduma zikakatishwa. Of course pia ilikuwa inasemekana Rayvanny pia ndiye alikuwa anashiriki kwenye kulipa kodi kwake Kajala. So mambo yalikuwa magumu sana kwenye vitu vingi, na obvious Kajala amejifunza vitu vingi sana kupitia vipindi vigumu ambavyo amevipitia. That's why pia amechagua kula pensheni na Harmonize licha ya kupewa kidau cha milioni 200 za Kitanzania. Na saizi sasa hatihati ya hizi milioni 200 inahamia kwa Paula ili amsaliti mama yake mazima. Je, litafanikiwa? Mie kiufupi sijui, lakini pia na uhakika kwamba endapo nitajua kuna lolote jipya limetokea, kwa uhakika kabisa mie sito hesitate kurejea hapa nije kukujuza pia wewe ambaye unatakiwa kuja kuyajua yote ambayo yatajiri kwenye mitandao ya kijamii. So ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, utachotakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu kabisa kwa uwazi ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kunifanyia. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao, na kupenda sana na kuthamini mno, ila tu kwa muda huu mie sina usemi zaidi ya kukuaga. Kwa heri.